There is a lot of talent out there which has to be discovered.
Na unyanyapaa na imani potovu vinawazuia watoto waliozaliwa na midomo iliyopasuka na kaakaa lililopasuka kupata upasuaji wa kurekebisha hali hiyo, hata wakati huduma hizo zinatolewa bila malipo. Katika hospitali ya rufaa ya Pwani iliyoko kaunti ya Mombasa, madaktari wanaendelea kufanya upasuaji wa kurekebisha kasoro hiyo kwa wagonjwa tofauti. Hata hivyo, watoto wengi hawafiki hospitalini wakiwa wamefichwa majumbani kutokana na hofu ya kukejeliwa na dhana kwamba hali hiyo ni laana na ushirikina. Kwa mujibu wa daktari bingwa wa upasuaji kurekebisha maumbile Ruth Njoroge, unyanyapaa ndio kikwazo kikubwa zaidi, huku kambi hiyo ya upasuaji ikiwa inaendeshwa kwa ushirikiano na wataalamu wa upasuaji na mashirika mengineyo ikilenga kuwafikia watoto waliofichwa na kuwapatia matibabu bila malipo.
Tangu azaliwe haijakuwa rahisi kwa sababu nilipomuona wakati alizaliwa nilipata kushtuka sana, hata ilinifikia kwa kulia, nikaona kana kwamba sitaweza. Nasikia vizuri sana kwamba atanyonya kwa peke yake sasa.
Nasikia furaha, maana ingekuwa ni kwa uwezo wangu kifedha, siwezi afford, maana katika hiyo hali na hii maisha ya saa hii. Nawashukuru sana yani hao madaktari wenye wamejitolea kutusaidia wenye watoto kama hawa, na wakatupata hiyo msaada, watufanyie watoto warudi katika ile hali ya kawaida.
One of the bigger challenges when it comes to treating cleft lip and palates is the stigma which comes along with it, and also a bit of guilt. Parents usually think it's their fault that they caused this defect, but actually it's not their fault. Some of these things are just by chance. Some families do, it does run in the family. You'll find maybe the mother had it, and then the mother, maybe it skips a generation, and then the next generation gets it. So they get these conditions. But the most important thing is you know it's not nobody's fault that these things came about. It's just nature, they come about, and there are actually solutions to it.
Baadhi ya vijana mjini Mombasa wamejitokeza.